Kusanyiko la watakatifu, Mungu yupo katikati yao. Hata aliyekuja hapa ameshaokoka, bado Mungu anaendelea kumhudumia. Na aliyekuja naumwa ataondoka amepona kwa jina la Yesu. Palipo Yesu yote yanawezekana. Sema amina kubwa. Basi bila kupoteza muda, ni wakati mzuri, wakati wa kula neno, sio kuongea mengi. Nikiongea mengi mtasema huyo askofu vipi, mbona atuletee mhubiri? Jamani, sitawachosha, msiwe na wasiwasi. Mwambie jirani yako uwe na amani. Kaa mkao wa kupokea. Sema amina. Tunao safu ya watumishi wa Mungu hapa wamependeza. Ni full anointing hapa. Haleluya. Na kwa heshima nimlete mchungaji wetu wa Temeke, Mchungaji Ngoe, atuletee mhubiri. Karibu sana baba. Karibu sana. Haleluya. Chakula kiko tayari, tulia. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Sema amen. Sema Yesu ni Bwana, anaweza, anatosha, anaponya, anaokoa. Sema amen.
Ila injili ni kelele. Wakifanya hivi kelele, wanapiga kelele kwa kusali. Leo hii hakuna anayesali polepole. Mimi nachungulia imani zote na dini zote. Ukisali polepole watu watakukimbia. Hata ile imba tulikuwa tunasimama, huwezi kucheza, huwezi kufanyaje tu, ni kunyosha tu hivi. Huwezi kuikuta hiyo system leo. Huwezi, kwa sababu maandiko yanakataa. Yaani maandiko hapa hayakubali, hapa yanakataa. Hata wale walikuwa wachezi leo wanacheza, waliofanya kiko sawa na dunia nzima inatuiga. Kila kilichokuwa kinaonekana cha ovyo leo kinakubalika. Najua mimi nilipookoka kwenye dini yangu, wali kabisa nikafukuzwa kabisa, pamoja na uaminifu wangu wote, pamoja na nafasi hata ya kuwa kiongozi mzuri kwenye vijana kule, mzuri tu. Kaambia kama umeokoka basi. Sasa kiongozi wangu wa dini akaona labda mambo yake nitaanza kuyasambaratisha, kwa sababu alikuwa akituhubiria ibada, akimaliza anaingiza mkono wake kwenye suruali, anapandisha kanzu lake, anaanza kupiga sigara, anapiga sigara, anarudisha tena. Sasa niliposema nimeokoka, toka kabisa. Si ndio tu wale waliofukuzwa kabisa, fukuzwa kabisa. Lakini kadri siku zinavyoendelea, ukweli unazidi kujulikana kwamba bila wokovu mtu afiki mbinguni kwa gharama yoyote, hawezi kufika. Siku moja tuko Jangwani, kuna mkutano wa Injili, sio alikuwa Bonnke au nani. Nikashangaa yule yule mkuu wetu wa jimbo tena wa, sitaki kutaja dini yake, lakini mkuu wetu wa jimbo kabisa kwenye dini huko. Ukisikia mkuu wa jimbo kwenye dini zetu ni mtu mkubwa, sio wa kucheza. Nikashangaa tuko kule, kashika begi lake anakuja na yeye baada ya miaka kadhaa. Nikasema, nikakimbia kwa sababu mimi napenda kuheshimu wazee na wakubwa. Nikakimbia kumpokea. Sasa mzee, vipi, umepotea au tukusaidieje? Akasema, usiseme sana wasije wakasikia. Tulikuwa tujui kama kuna wokovu. Leo tunaokoka. Samani samani, tukaingia chini ya jukwaa tukateta tukateta. Ah, na wewe umeokoka, umebadilika. Basi nikampeleka juu kwenye kiti, akakaa pale wakati Bonnke anahubiri, akakaa. Yaani leo hii hata waliokuwa wanapinga wokovu hawana nguvu ya kupinga tena. Na kushangaa wewe ambaye hujaokoka, wako wanamuziki waliokuwa wanasema usipate tabu neema, leo hawasemi usipate tabu neema, wanasema sisi sote tunajua ya kwamba Yesu ni Bwana. Hata waliokuwa wameshindikana wanasema sisi sote tunajua, na bangi zao walizokuwa wanazivuta wakaweka pembeni. Sisi sote tunajua ya kwamba Yesu ni Bwana, haimbiwi neema tena. Na kushangaa ndugu yangu, naye shangaa. Hata juzi nimezungumza nikasema, mwingine ukihubiri habari ya kuokoka utasikia, ona fulani anasema kaokoka anafanya hivi. Sio wote, sio wote wanaofanya vile.
Naokoka anakunywa, kasema naokoka anazini, kasema naokoka. Achana, Biblia inasema usiige mfano mbaya, iga mifano myema. Duniani kuna wabaya, kuna wema. Hata kwa Yesu alipokuweko Yesu lilikuweko li Yuda, sio lazima uwe Yuda. Wako wengine waliokuweko wazuri 10 na sema amen. Hata wakati wa Musa lilikuweko Likola na timu yake, sio lazima uwe Kristo tangu zamani. Hata wakati wa Mungu, wakati ameweka malaika zake, yeye ndio mchungaji, Mungu anachunga. Bado yakatokea marusi humo ndani. Wakati wa Musa lilitokea Likola, wakati anachunga Musa steering. Wakati wa Yesu mwenyewe anachunga, lilitokea sembuse sisi na kina mzee Mwakipese. Jamani, vitu vya kawaida tu kabisa. Kila nilikatokea ndani yake. Unayepinga wokovu, mimi nakushangaa. Ndio maana nikasema ukiona mtu anakataa kuokoka, ana ajenda ya siri, ana kitega uchumi cha dhambi fulani. Kama sio mzinzi mchawi, kama sio mchawi mshirikina, kama sio mshirikina mlevi, kama sio mlevi mvuta madawa ya kulevya, kama sio madawa ya kulevya na tamaa mbalimbali zinamsumbua. Ukiona mtu anakataa kuokoka, ana ajenda ya siri, ana kitega uchumi cha dhambi fulani. Kama mme na kama ni mke anakataa kuokoka, huenda wewe ni mume wa 9. Yaani nakwambia ukweli. Yaani mtu ambaye ni safi, ni fresh, ameamua kabisa kumpenda Mungu kwa moyo wake wote, lazima kama ilivyokufa ni lazima, lazima kuokoka. Kinyume cha kuokoka ni kuangamia. Ukikataa wokovu nataka kuangamia. Hivi kuna mtu hataki kuokoka jamani? Mnalala na bastola za nini kama hamtaki kuokoka? Walinzi mnaweka wa nini? Kuna mtu hataki wokovu? Wote wanataka wokovu. Kwa hiyo yale mapepo yaliyobaki ndio yanazagaa, yanaelea, yanatafuta, yanatafuta. Mtu asiye na Yesu yanaingia kwake. Jamani, nimesema hata kama una Yesu, shetani yumo, yani mapepo yamo ndani. Ukiona unachukia sana Yesu, naongea na wewe unayenisikiliza, hajawahi kuja kula nyumbani kwako, wala hajawahi kuwazima kanga yako, wala suruali yako hajawahi kuwazima. Yaani wewe una allergy na Yesu. Yaani ukisikia habari ya Yesu unasikia kama allergy fulani, ujue mashetani yamo ndani. Yaani huwezi kupona hata kidogo, kwa sababu Yesu ni ya watu, yaani ndio rahisi, anaona yenyewe hayana makao maalum mengine, yanazunguka yanarudi yanakuja. Yaani sisi hapa tumekuletea usalama. Ukipata Yesu, ukishikilia, yani utakuwa jini proof, pepo proof. Hata wakikurushia, hata mtu angekusomea albadili, atabadilika yeye na watoto wake na wajukuu wake na vijana wake, wewe utakaa salama kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani lazima abadilike yeye. Kama una Yesu, hata angekusomea atabadilika yeye. Wewe utadumu, unaishi salama salama. Kwanza lazima wakupigie saluti. Mimi nimepigiwa saluti nao majamaa sana wamenipigia. Mimi napenda maombi sana kuliko chochote kwenye maisha yangu, napenda sana maombi. Yaani maombi ni kama uji, ni kama chai, ni kama keki kwangu. Yaani najisikia ni kama chochote kile kitu kitamu kitamu. Na nisipofanya hivyo najisikia kama nimetenda dhambi, nimemkosea Mungu kitu fulani. Siku moja tukaamua twende tukaombe, tuombee nchi. Kaenda mahali, tuna hawa wachungaji wanaomba sana, usiwaone. Vitu vingine unaweza ukaona kimya kimya, utulivu tulivu. Wanaomba hawa, hawalali hawa. Wanajitesa kuomba watumishi wa Bwana. Tukaenda nao mara nyingi tu. Twendeni tukaombe. Wengine wanafikiri tu ni rahisi rahisi tu. Tunaomba.
Tena tukaenda tukasema tutafunga siku 7. Siku nyingine hao wanajua tukawa tunaendaga kule polini, jeshi la Mkuzi kule kule kwa kule nyuma. Lakini siku nyingine tena tukaenda matu sasa tuombe tufunge siku 6, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, hatukufa wala chochote. Tunaombea tu taifa letu, tunaombea rais wetu, tunaombea serikali yetu, tunaombea majeshi yetu, tunaombea usalama wetu katika nchi yetu, kila kitu kae sawa. Tukarudi siku hiyo. Narudi, sikiliza sasa nikwambie story. Narudi nyumbani, mwenzetu alikuwa na gari akaturudisha. Tuliacha sehemu fulani fulani. Akaturudisha usiku, tulikuwa tunarudi saa 9 usiku, saa 9 anaturudisha. Na mimi nikaenda, akaniacha kwangu. Nilikuwa nakaa Kinondoni, kati kati ya mji Kinondoni. Ila sikwambii mtaa gani. Asije akawa alikuwa ni babu yako huyu jamaa. Sikiza. Kwani leo ninachokueleza. Sikiza nikwambie. Tukiwa pale amenirudisha, cha kwanza kabisa nikajisikia niingie msalani, ili nikiingia ndani nisitoke tena. Ule msalani ulikuwa nje. Nyumba zetu za Kiswahili unafahamu taki za Kiswahili. Nikaingia. Alafu nikaingia. Sasa hawa jamaa huwa ni wachokozi. Unaweza ukaingia dakika hiyo hiyo wakakutibua ukajisikia tena ndio, yani hujafanya lolote, urudi tena. Usitoke ovyo ovyo, kemea hiyo hali kwa jina la Yesu. Kama umetoka saa ile ile unasikia imerudi tena, rudi tena, ndio mbaya zaidi, usiende. Unaweza ukafia huko au kaishia. Mimi nikasikia ile hali mbaya zaidi, ngoja nirudi tena. Sasa ngoja nirudi jamani. Nafika pale, nimefika nataka nishike, nilikuta kule, nilikuta kopo. Nashika kopo nikakuta wamejisaidia ndani ya kopo. Sasa nilianza kushika, naona kopo la joto joto. Hii joto inatoka wapi? Kumbe ni ile gesi. Ile gesi. Sasa kushika hivi nikakuta wameweka mle kimba la nguvu. Nikashangaa. Waswahili tu ndio wanaojua hiyo. Nguvu. Ile gesi mimi nifikiri hapo. Sasa jamani, nimeingia tu dakika moja. Hii imekuwaje tena humu ndani ya kopo? Nani kaweka hii shughuli? Nikashika hilo kopo nikasema, wamekushikisha wewe Mungu, hawajanishikisha mimi, na nimetoka mbele zako. Kwa kuwa wamekushikisha wewe, wakujue wewe ni Mungu, tena ni moto, hakuna awezaye kushindana na wewe. Nikadumbukiza ndani ya shimo. Alafu ile hali sikuisikia tena. Nikatoka nikaenda ndani kulala. Kumbe walikuwa watu watano, wote wakadondoka nyumbani kwao. Ile niliposema wamekushikisha wewe, mimi sipigani, pigana mwenyewe unayeweza. Wote wakadondoka, na walipodondoka wote wakawa wanatoka mapovu, manini manini, matakataka, kila mmoja. Baadaye kimbiza huko, peleka huko, peleka huko, wakawaficha huko huko, chukua, beba beba, Zanzibar, Zanzibar huko wakawachomeka. Baada ya siku 5, wanne wakafunguka, akabaki bosi wao. Amlokole tuliona hivi, twende, tumeenda imetukuta, siri haifichiki. Baadaye akabaki yule bosi wao kule, mapovu yanaendelea kutoka, sijui vitu gani, kwa ICU anateseka, anasumbuka, anafanya hivi. Baadaye baada ya mwezi nilisikia Roho Mtakatifu, ndio namkumbuka, alikuwa anaitwa Mzee Ali. Muombe huyu Mzee Ali, msamee, mrehemu. Nikainua mikono juu, machozi yakanitoka. Mungu msamee, hajanifanya chochote, ila alichokifanya nimesema amekufanyia wewe, mrehemu. Pale pale akainuka kutoka kule Zanzibar. Dakika ile ile niliyoomba akainuka. Pale pale akainuka kule Zanzibar nilipoomba. Alipoinuka ndege akapakia ndege, dakika chache amefika Dar es Salaam. Hakufikia nyumbani kwake, alifikia kwangu. Hakufikia nyumbani kwake, akafikia kwangu, akapiga magoti akasema nisamee, alafu shikamo. Akasema nisamee, alafu shikamo, na sirudii tena.
Piga magoti sasa, nisamee na shikamoo, sirudii tena. Najua haya mambo yamesikika tayari kwenye mji. Mimi sikuitikia. Akaja kesho tena asubuhi akaamkia nyumbani kwangu, nimesema nisamee kijana wangu, sirudii tena. Akaja siku ya tatu siku ya nne, siku ya tano aliposema shikamoo nikaitikia tu marahaba. Nikajua tu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani yake. Nikajua acha hiyo shikamoo, apokee Yesu, na heshima hiyo apokee Yesu, na utukufu huo apokee Yesu aliye hai. Tangu siku ile kukawa kimya, kukawa shwari. Ilikuwa ni saruti tu, ni shikamoo, piga saruti mbele yako. Hata waliokuwa na kunyanyasa, hata waliokuwa na kuonea, wewe mweke Yesu ndani. Hata wengine waliokuwa wanapita kwenye hangaiko, siku watadondoka, wanakatika viuno hivi. Wewe nakwambia Yesu ni wa ajabu. Huyu Yesu hachezewi. Ni Yesu tu huyu ninayemzungumza, ana nguvu sana, anatisha sana, ana uwezo sana, ana baraka sana, ana neema sana, ana viwango ambavyo huwezi kuvipata. Hata kama angekuwa mganga hawezi kufanya chochote. Yesu ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya nani, ni zaidi ya chochote unachokitafuta katika dunia hii ya leo. Ukimpata Yesu unaweza ukaishi maisha unayoyataka, kwa sababu Yesu hayumo. Lakini ukiwa na Yesu unachagua niishi maisha gani? Unachagua ya first, ya second au third. Sisi tunachagua kwa sababu nitaishi ya third, nitaishi ya second. Wala kulazimishi mtu, wala tukimbizani na maisha, sio hatubabaiki. Si ni wana wa mfalme. Tunajua yaani ukimpata Yesu unaweza kuishi maisha unayoyataka, asikusumbue mtu. Hata pressure kichwani haitakuweko. Amani itatawala ndani ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusimame, nataka niombe. Nataka nikuombee haraka. Yaani leo nataka kila aliyefungwa na pepo sirudi na pepo tena nyumbani kwako jioni leo. Nani wanadumbukizwa humo, wanaenda kulala bila nguo, yule jamaa sijui ndio anawafanyaje humo. Nilichoka. Yesu alisema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sio kama wanayowapa waganga, wachawi, wanajimu. Ye ni mwepesi mzigo wake, nira yake ni laini. Hana mambo ma complicated kama hayo. Au wanatesa bure, wenyewe hawayafanyi hayo mambo. Yesu anasema mnayowaambia wayafanye wengine, hata kidole hamwezi kufanya, hata sehemu ya kidole ufanye vipi? Umeteseka, moyo wako leo ukisema imetosha, nimechoka, Mungu anakutoa kwenye lokapo ya mateso ya mapepo. Hautateswa tena, na baraka za Mungu zitakaa juu yako. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Iko nguvu hapa. Yuko Yesu ambaye pepo hawezi kusimama mbele yake, wala kukaa karibu naye, wala kugusana wawezi. Ukiruhusu tu huyu Yesu ambaye mapepo hayawezi kukaa karibu na yeye, wala hayawezi kumgusa, aingie katika maisha yako na moyo wako, yale hayatakaa kabisa katika maisha yako. Na ndio maana nasema kama Yesu hayumo ndani, mapepo yamo na mashetani yamo, lakini akiwemo huyo bosi hayawezi kukaribia wala kusogea. Unasema nimechoka leo, nataka nimpokee Yesu aingie katika maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi na mtawala wa maisha yangu siku zote. Sitaki tena kuchezewa chezewa na majini na wachawi na wanga. Nataka wapige saluti mbele yangu, na hata wakiniona wapite pembeni, wapite kule kando. Sikiza nikwambie, unasema nataka huyu Yesu nimpate. Nimesikia wengi wakikimbilia kwake, na mimi namtaka leo kama alivyomtaka yule mkuu mmoja katika Biblia, na mimi namtaka. Huko mtu wa jinsi hiyo, nataka niombe na wewe Yesu huyo afanye kazi ndani yako sawa sawa. Umpokee dakika hii, inua mkono wako juu. Mungu ibariki mikono iliyonyoshwa na kuitakasa. Hiyo mikono kuanzia leo ivikwe moto, Na hayo macho ita Yesu, baraka zako zikakae juu yake sasa, asionewe tena. Hatua ya pili, wewe unayetaka kumpa Yesu maisha yako, vile vile sogea mbele, vile vile ulivyonyosha mkono, nyosha vile vile mkono, njoo mbele. Nataka niombe na wewe, natamani niombe na wewe. Sogea haraka, asante. Mshangilie Yesu kwa makofi. Pesa yangu umeninyanyasa, umenidhulumu, nimekuwa omba omba kwa sababu yako. Shangilie Yesu kwa makofi wakati hao watu wanasogea, wanaompenda Yesu kwa moyo wao wote. Penda Yesu kwa moyo wake wote. Nyosha vile vile mikono juu. Nataka nikuombee baraka hii, usikose. Inua mkono wako juu vizuri. Asante. Inua mkono wako juu vizuri vile vile. Wote mliokuja, inua mkono juu. Inua vizuri juu, funika macho yako. Naanza kuomba sasa. Naanza kuomba hii sala ya kukupatanisha naye. Na nikikupatanisha na huyo, kwa kuwa mapepo yanamchukia na majini hayatakuja kwako tena. Fuatisha sala hii ukiwa umefunika macho. Sema, Ee Yesu, nimekupenda kwa moyo wangu wote, na ninafungua moyo wangu sasa uingie ndani yangu. Ee Yesu, ufanye makao yako ndani yangu. Ee Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, unisamehe dhambi zangu zote. Ee Yesu, uniponye magonjwa yangu yote. Ee Yesu,
Niponye magonjwa yangu.
unikomboe uhai wangu na kaburi. Ee Yesu, nimeamua kukufuata, sitakuacha, sitoi nafasi kwa mashetani wala mapepo kunisogelea. Kwa jina la Yesu natangaza, ewe pepo, ewe jini, mmenitesa kiasi cha kutosha.
Tangaza wewe pepo unatesa.
Ukiongea kidogo kidogo yataendelea kukaa ndani yako. Unaona wengine yanaanza kuondoka hata kabla sijaanza kuombea tu. Yaani ongea kwa sauti, ewe jini, toka ndani yangu. Shetani, toka. Majini, toka. Uchawi, toka. Mizimu, toka. Vifungo, toka. Kwa jina la Yesu. Weka mkono kifuani kwako, sema kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka shetani, toka majini, toka mizimu, toka majini, toka uchawi.
Toka uchawi.
Saidia wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ongea kwa sauti. Achia maisha yangu, toka roho ya mikosi.
Achia maisha yangu.
Kemea kwa sauti, toka roho ya mikosi, toka mizimu, toka vifungo vya shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kwa sauti kubwa, endelea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jiji, weka mikono hapo.
Toka vifungo
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo.
Toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo. Kila roho ya
Endelea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
msogeze,
Toka, toka jini, toka uchawi, toka mizimu, toka shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
vijana, pepo hiyo,
Maanisha kusema, endelea, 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 msaidieni huyu pia kwa jina la Yesu, endelea kwa jina la Yesu, endelea.
msogezeni hapa, msogezeni hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Bebeni huyu, shika miguu yote kwanza, yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, endelea kwa jina la Yesu, endelea kwa sauti, endelea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wewe nyoka huyo uliokuwa makao kwenye mwili wako, toka, toka shetani, toka toka duniani, toka kwa jina la Yesu Kristo hai, kila roho, kila pepo iliyokaa ndani yako watu, shetani, wacha wacha, toka ndani yake, toka ndani kwa jina la Yesu, toka, toka
Endelea, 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 usinyamaze. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sogea mbele zaidi kwa jina la Yesu.
ondoka, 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 ondoka.
Sisi hatutakuwepo nyumbani kukusaidia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sogea mbele, sogea mbele. Wengine wasaidie yule mtu, saidieni yule kule, bebeni yule kule, bebeni na yule mwingine.
Waiteni, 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 waiteni
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, toka, toka na ule mkaa kwenye mwili wako, toka kama Kwa jina la Yesu.
Endelea, endelea kuongea kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, tunaachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia moto moto leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Leteni huyo mama mabati. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Sogea Kwa
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mizimu yote, mizimu ya mikosi, kwa jina la Yesu, mizimu ya mikosi, kwa jina la Yesu, kila magonjwa, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
toweka, achia maisha yake, achia kazi yake, achia mlango wake, achia tumbo lake, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga nguvu zote kwa jina la Yesu, kule nyumbani, kwa jina la Yesu, kule nyumbani, kule barabarani, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toweka, toweka, toka moto, toka moto, kwa jina la Yesu. Funguliwa, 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 ufunguliwe, ufunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatupa moto, tunatupa moto. Roho ya ulema kwa jina la Yesu, roho ya magonjwa kwa jina la Yesu, roho ya ulema kwa jina la Yesu, roho ya ulemavu kwa jina la Yesu, kwa jina kwa jina la pepo, kwa jina la Yesu, kamata
Kwa jina la Yesu. Shika vizuri huyo mwanaume, shika miguu. Shika na mikono, saidiana. Shika huyo mama vizuri.
hicho kichwa, haya pepo, toka toka
Shika mikono lete tuone kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo,
Sogeza hapa, sogeza hapa, sogeza hapa.
haya toka, toka
Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Makata toka kaburini, toka,
Toka. Toka toka jina.
wanaume kwa jina la Yesu, toka
Toka kwa jina la Yesu.
Sogea,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuzimu ya mauti, kwa jina la Yesu, malango ya kuzimu mkome, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila magonjwa, kila ulemavu, kila
Hicho kinachokutesa
Jina la Yesu.
ugonjwa, kila uganga, kwa
Sogea mbele
kwa jina la Yesu, funguka.
jina la Yesu,
Jina la Yesu.
Udhaifu
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. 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 Yes. Moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu.
Toka ndani funguka, uwe mzima,
Kwa jina la Yesu, pepo wa kuacha, pepo wa kuacha, kwa jina la Yesu, pepo utasa, pepo utasa, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye
funguka. Pokea uzima. Toka. Tunaachia moto, tunaachia moto
Kwa jina la Yesu.
hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kifungo vyote vya
toka na mamlaka, toka
Amen.
giza.
funguka.
Ulikuwa umefungwa unafunguliwa.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Ulikuwa umeonewa, piga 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 mpaka kiuno kinafunguka, tumbo linafunguka, macho yanafunguka, miguu inafunguka, masikio yanafunguka, mikono Ishiki na shika ile pepo polio linakuachia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kama viko vigelegele, piga kwa Yesu, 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 piga kwa Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inua mkono wako juu vizuri, funika macho. Baba Mungu, aliyekuwa halali usingizi akalale, aliyenyang'anywa haki zake akarudishiwe, aliyepoza akafunguliwe, aliyekuwa hawezi kukaa akakae, hawezi kuchuchumaa akachuchumae, hawezi kusimama akasimame, hawezi kutembea akatembee, katika jina la Yesu, ambaye majinamizi alikuwa anamtesa asimtese tena.
Yes. Amen. Jina la Yesu.
Pepo la chuma ulete litoke kwake.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kutokufanikiwa kifedha toka, kutokufanikiwa kiroho toka, kutokufanikiwa kiafya toka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana akakubariki kiroho, kifedha na kiafya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Amen.